صفاتك أن تكون كريما وتكون برا بالعباد رحيما، تسعى بك الدنيا وأنت تقودها للحق تسعد قلبها المهموما. أسمى صفاتك أن ترى الدنيا بلا غبش وأن يبقى الفؤاد سليما. يا حامل الدنيا على كتف الرضا، يا من رأيتك للجفاء غريما.
انظر إلى وجه اليتيم ولا تكن إلا صديقا لليتيم حميما، وارسم حروف العطف حول جبينه، فالعطف يمكن أن يرى مرسوما، وامسح بكفك رأسه سترى على كفيك زهرا بالشذا مفغوما، ولسوف.
Wangapi alipata zawadi? Mashaallah. Nani mwingine alipata? Wewe ulipata zawadi? Mashaallah. Na wewe ulipata zawadi? Naimu ulipata zawadi? Nini sasa? Sawa. Basi nauliza. Kuna kijana mmoja mzuri, kijana mzuri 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 mzuri, watu wote wampenda wampenda wampenda, lakini alipozaliwa babake alikuwa hayuko, amefariki. Onyesha mkono tu. Nani? Naam. Ehe. Muhammad.
Ibrahim. Mtume Muhammad. Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Muhammad. Ahsant, simama. Hii miwani yako lakini hatukuoni bwana. Hebu sema nani? Toa sauti. Alikuwa nani?
Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallam.
Amepata eh? Lakini baada ya muda fulani na mamake akafariki. Baada ya miaka mingapi? Nani atajibu? Aha. Akifa mamake alikuwa na miaka mingapi Mtume Muhammad?
Sita.
Miaka mingapi? Sema ile ulisema, miaka mingapi? Baada ya miaka 5. Kwa hivyo tumsaidieni, alikuwa na miaka mingapi? 6. Sawa. Asante. Akalelewa na mtu mwingine, alikuwa ndani yake yule mwingine alimlea. Ngojea. Ngojea. Nani alimlea?
Mjomba.
Mjomba wake? Hapana. Baada ya kufa mamake.
Ami.
Ha?
Ami.
Ami? Hapana.
Babu yake.
Asante, jibu vizuri. Ehe, nani?
Babu yake.
Babu yake akiitwa nani?
Abu Talib.
Ah.
Abdullah. Abdul Muttalib.
Ngoja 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 ngoja. Ehe. Nani?
Abdul Muttalib.
Abdul Muttalib. Sawa, amepata. Mtume alikuwa na miaka mingapi? 6 ni mamake.
Minane.
8. Asante. Tunajua Mtume sallallahu alaihi wasallam alipelekwa sehemu huko mashambani kunyonyeshwa, si ndio? Nani alimnyonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam?
Halima Saadia.
Halimatu As-Saadia.
Saadia.
Asante. Ehe. Alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna kazi alizifanya akiwa mdogo au baada, kabla hapo, baada ya kufa babu yake alilelewa na nani? Nani atajibu? Nani alimlea Mtume sallallahu alaihi wasallam?
Abu Talib.
Abu Talib alikuwa nani?
Ami yake.
Ami yake. Asante. Asante. Pale Maka watu walikuwa wakiabudu nini? Nani atajibu? Maka.
Masanamu.
Masanamu.
Kuna mambo mawili hakuyafanya kabisa Mtume sallallahu alaihi wasallam Maka. Kuna mambo mawili hakuyafanya kabisa. Ni mambo gani hayo? Mambo mawili hakuyafanya Mtume kabisa. Vijana wa Maka walikuwa wakifanya, wazee, lakini yeye hakufanya mambo hayo mawili. Nani atanijibu? Mtume kuanzia udogo hakuyafanya.
Mwenyezi Mungu.
Hakumshirikisha, hakuabudu nini? Hakuabudu. Sikilizeni, Mtume hakuabudu. Kwa hivyo Mtume hakufanya shirki. Tumeelewana? Mtume hakuabudu. Lengine jambo gani? Sema.
Hakuwahi kusema urongo.
Hakusikika kusema urongo. Ehe. Lakini kuna vitu watu wakitumia au vinywaji au chakula, kuna kinywaji Mtume hakutumia kabisa.
Tembo.
Sema hakunywa pombe.
Hakunywa.
Asema tembo. Tembo kwa wengine ni ndovu, sio? Haya, hakunywa pombe kabisa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hapa twasoma kuwa Mtume hakufanya ushirikina wala hakutumia ulevi. Sisi twampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatumpendi? Semeni twampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Twampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hivyo hatutokuwa washirikina wala hatutatumia ulevi. Kwa hivyo Muislamu hatakikani atumie ulevi wowote. Tumeelewana? Kwa sababu kila anayempenda Mtume sallallahu alaihi wasallam lazima amuige Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tayari? Mko tayari? Chakula tayari? Naam? Haya, sasa tuseme bismillah, kila mmoja aanze kula chakula chake. Shukran wa jazakumullahu khairan. Wale walojibu maswali haifai kutegemea. Nyingine?
Ufai kuongea.
Nyingine adabu ya kula kisunna ni nini?
Ufai kula kuongea.
Ule kwa mkono wa kulia, usile kwa mkono wa kushoto. Kulia, sawa. Kuna mtoto mzuri. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walaha wa ba'd. Naam, na mshukuru Allah tabarak wa taala kuwa tumekamilisha zoezi letu hili la chakula cha mchana pamoja na watoto wetu, tukimwomba Allah tabarak wa taala awabariki wote walioshiriki katika zoezi hili au katika dhifa hii ya chakula cha mchana, na vile vile tukiwaombea wale Waislamu katika ulimwengu mzima walio kwenye matatizo, Allah watoe kwenye matatizo yao. Wale ambao wanadhulumiwa, Allah wanusuru, awatoe kwenye dhulma, na wagonjwa Allah waponye, wazazi wetu Allah warehemu, na awabariki kila yule anayetoa kwa ajili ya Allah tabarak wa taala. Tunyoshe mikono juu tuombe dua kwa ajili ya Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma rahmataka narju fala takilna ila anfusina tarafata ain wa aslih lana shu'unana kullaha. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Allahumma la tada fi majlisina hadha dhanban illa ghafarta wala hamman illa farajta Wala maridan illa shafaita, wala maridan illa shafaita, wala maridan illa shafaita, wala mayitan illa rahimta, wala mayitan illa rahimta, wala mayitan illa rahimta, wala hajatan hiya laka ridha walana fiha salah illa qadaitaha wa yassartaha birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wajma' kalimatahum ala al-haqq ya rabbal alamin, wansur al-mujahidin wahfadh al-musafirin washfi marlana wa marla al-muslimina ajma'in. Allahumma ashfi marlana wa marla al-muslimina ajma'in warham mautana ya arhamar rahimin. Bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama jina naitwa Nabil Muhammad, nimetoka Madrasatul Firdaus pale Ngome. Leo nimefurahi kuwa na wenzangu hapa. Mungu atawabariki. Nimefurahi kuwa na wenzangu hapa na Mungu awabariki wote kufanikisha jambo hili.